Na Jemedari Saidi mwana wa Kazumari, kasi ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dakika 90 za mchezo wa jana, kile ambacho wengi walikuwa hawafikiri kuona kama kinaweza kutokea katika uwanja wa Mkapa. Simba akashinda bao nyingi, lakini wamekuja kitofauti zaidi Simba. Hii imekuja kwa namna gani? Kwa sababu mara nyingi zaidi Simba akishinda bao moja, mbili, hakuwahi kuvuka bao nne kama vile ambavyo amefanya jana.
Sijui labda unazungumzia kwa msimu huu, na msimu huu pia amewahi kushinda bao tatu ambazo mechi yake ya kwanza kabisa ya kimashindano, mashindano haya alishinda bao 3-1. Standard was high jana, hata siku anashinda bao 3 na pia waliwahi kushinda bao 1. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho Simba kimewasumbua ni mechi za away ambazo wamekubali kuruhusu mabao kufungwa mechi mbili, na iliwasaidia sana sare walioipata kwa sababu ilikuwa na maana kubwa sana kwao. Vinginevyo sare ya Gendarmerie isingepatikana, wangekuwa kwenye beto kubwa. Angalia leo wa kimsimamo wanalingana karibia kila kitu, vitu vyote wanalingana na Berkane ambao wameongoza kundi, isipokuwa Berkane wanaongoza kwa sababu currently sijui based on kama head to head Berkane wataongoza kwa sababu walishinda goli 2 wakafunga goli 1, lakini pia kama haiko hiyo kanuni haitaki hivyo, basi alphabetically Berkane wataongoza kwa sababu ni RS Berkane. Hicho tu ndo kinawafanya. Vinginevyo jana wangepata bao 1 zikawa bao 5, maana Simba walikuwa tayari wako top of the group na isingekuwa story. Kwangu mimi sio story kubwa sana Simba kuingia quarter final. Misimu mitano wana quarter final tatu za vilabu barani Afrika, mbili zikiwa za Champions League na moja ikiwa hii hapa. Namna mchezo ulivyokuwa wa jana au msimu ulivyoanza wa huu mpya ndicho kinachoweza kuwa story, kwa sababu Simba ilianza msimu huu ikiwa kama timu ambayo imeondokewa na muhimili wa timu yake, kwa sababu tayari Miquissone, Luis na Chama waliondoka kwenye timu, ingawa baadaye Chama alirudi na tangu amerudi sidhani kama amefikisha hata mechi 4 za ligi, lakini hao ndio ulikuwa mgongo wa timu. Timu ilikuwa imejengwa kuzunguka wao na walikuwa wanafanya kila kitu. Vinginevyo kulikuwa na washambuliaji ambao walikuwa top scorers wa ligi yetu, Boko, Mugalu na Kagere, ambao msimu unaanza wenyewe wote. Mugalu alikuwa mgonjwa, Boko mgonjwa na anapona, lakini on top of that ulikuwa na viwango vya chini, kitu ambacho kinatokea sana kwenye mpira, mnakuwa na kiwango cha chini. Walisaini vijana wengine, Banda alikuwa bado haja click, lakini pia mechi mbili tu zilitosha kumfanya Sako aende kwenye majeruhi, akakaa nje pia kwa muda mrefu. Kwa mwalimu alikuwa na muda na msimu mbaya, mwanzo ukawa mbaya kwake, ndio maana ukaona Simba amepoteza poteza, lakini baadaye kidogo kidogo Simba imeenda imeimarika. Kwangu mimi hii ndio Simba iliyo struggle zaidi kuingia quarter final kulikoni Simba zingine zote, na ime struggle kwa sababu ya mwalimu alikuwa mpya, wachezaji walikuwa wapya, timu ilikuwa inaanza ujenzi upya. Kwa hiyo ilikuwa inapata tabu kidogo kufikia kile ambacho watu walikuwa wanakiona kwenye misimu iliyopita. So to me, kwanza nimpongeze mwalimu, then wachezaji, kwa sababu hao ndio waliofanya kazi kubwa. Lakini Simba wameonyesha tofauti kwamba Simba ni taasisi, haitegemei mtu, watu au kikundi cha watu kwenye kufanikiwa au kutengeneza mafanikio, isipokuwa ni taasisi nzima kwenye kushirikiana. Walipewa nafasi ya kuingiza watu. Tumeona namna ambavyo hata nchi za wenzetu huwa wanajiuliza Simba wanawezaje kujaza watu kwenye kiwanja. Jana kama wangeambiwa wafanye full house, naamini ingekuwa full house. Hao watu waliopewa, watu walikuwepo jana kwa kiasi kikubwa. Hakukuwa na slogan yoyote kuelekea kwenye mechi kwamba sijui return of nani, sijui woi nini.
Woi nda.
Lakini bado Simba imekuwa ile ile tu ambayo haina slogan. Watu wamehamasishana, vibe limekuwa kubwa, wamekwenda sio tu wameshinda, lakini wameingia quarter final. Maana yake ni kwamba hawezi kutoka mtu au kikundi cha watu kikasema mimi nilikuwa nafanya hivi au mimi ndo nimeleta kitu hiki. Mohamed Dewji alikuwa rais, alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wakati Simba inafanikiwa. Leo mwenyekiti ni Salim Try Again, bado Simba inaingia kwenye quarter final. Msemaji pia ameondoka, amekuja msemaji mwingine. Simba anakwenda quarter final. That means ni taasisi zaidi kuliko ni mtu.
Sawa.
Sawa sawa. Kwa namna ambavyo mwamuzi alisimama kati na kuchezesha mchezo ule, na kuna vitu vilijitokeza ndani ya dakika 45 katika kipindi cha kwanza, kuona kwamba kuna coincidences nyingi sana ambazo zilijitokeza, lakini mwamuzi aliweza kusimama. Kwako Wilson Oruma, unahisi kuna matukio yote ambayo yalijitokeza kwenye kipindi cha kwanza ambazo labda huenda tungekuwa tunazungumza mengine sasa hivi, mabao mengi labda huenda wangekuwa nayo Simba ama tofauti?
Oh, no, kwa namna ambavyo mimi nimeona nafikiri tu mwamuzi alikuwa kwenye kiwango chake. Yes, alikuwa kwenye kiwango chake na matukio mengi ambayo yalitokea ni ile tu matamanio ya wachezaji wa Simba. Yes, kuhakikisha kwamba mechi ni muhimu ya kuweza kupata matokeo na kwenda quarter finals.
Ndio.
Kwa hiyo sometimes mchezaji pengine unasema pale pengine angeendelea kukomaa kidogo, kwa sababu unaona yani wamegusana, umeelewa? Na unaona mchezaji angeendelea kidogo, pengine labda angeweza kufunga bao, lakini anaanguka, umeelewa? Mwamuzi anaona, anamwambia no, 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 hiyo is not enough kwa mimi kuweza kukupa mkwaju wa penalty.
Mchujo penalty.
Yes, kwa hiyo to me nafikiri mwamuzi alikuwa tu kwenye kiwango chake, yeah? Alikuwa kwenye ubora wake na anaona zile sheria 17 za mpira wa miguu ameweza kuzisimamia vizuri. Hicho ndio kwa namna ambavyo mimi nimeangalia. Lakini wamezungumza mengi, Mkongo amezungumza, Jimmy amezungumza kuona kwamba Simba kulikuwa na pressure kubwa sana kwa namna ambavyo wamecheza kwenye kipindi cha kwanza, eh? Lakini pia hata ukiangalia mechi ya RS Berkane kulikuwa na pressure kubwa sana kwenye kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ingekuwa inatokea mara moja ungesema basi inaweza ikapita, lakini kama inatokea kwa kujirudia rudia inakuonyesha kwamba kuna shida na inapaswa kutafutiwa solution kwa haraka iwezekanavyo. Umeelewa? Kwa mfano jana unaweza kaona mpira unaanza, unamuona touch ya kwanza ya Onyango sio nzuri, unaelewa? Anapiga pasi, ana misplace pasi, umeelewa? Onyango ana paniki. Kwa hiyo siku nyingine ukikutana na watu ambao wanaweza wakanusa hiyo kitu, umeelewa? Kwa sababu unajua ziko timu mnacheza na timu dakika 5, dakika 10, wanaangalia pasi yenu ya kwanza, namna ambavyo mnaweza mkapasiana, confidence yenu iko kubwa kiasi gani. Once wakinusa hiyo, wakajua pengine confidence yenu iko chini, wanaweza wakaitumia na wakawaadhibu. So unaelewa? Kwa nafikiri Simba anakwenda quarter finals, na quarter finals tumeona timu ambazo yuko anaweza kukutana nazo. Al Masry ni timu ambayo anaweza kukutana na Simba. Orlando Pirates ya Afrika Kusini anaweza kukutana nayo pamoja na TP Mazembe.
Pirates. TP Mazembe.
So unaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri kocha Pablo, kama mimi Oruma nimeweza kukiona, nafikiri kwa sababu yeye ndo mkuu wa benchi la ufundi ya Simba, yuko kwenye nafasi nzuri ya kuweza kukiona na pengine kuweza kukiaddress, kwa sababu maeneo mengine yote mimi sina shida. Ukiangalia jana Simba walikuwa na uwezo mzuri wa kujenga mashambulizi watatu plus mmoja Jonas Mkude, unamwona Aishi Manula katikati ya Onyango na Inonga plus one Jonas Mkude, wana build mashambulizi vizuri kutokea nyuma kwenye progression, umeelewa? Unaona ama pasi ni mbaya ama movement ni mbaya ama execution, tendo la mwisho la kuweza kumalizia linakuwa baya. Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba wanapaswa kukitafutia ufumbuzi, kwa sababu pengine uko mbele tunakoelekea ni hatua kubwa zaidi, na room ya watu kukuruhusu wewe ukosee ni ndogo.
Kuna utofauti gani Jemedari Saidi mwana wa Kazumari? Tumezungumzia pressure, lakini kuna spirit ambayo tulipata kumsikia Haji Sunday Manara akizungumza hapa kwa upande wa pili wa Yanga kwenye ligi kuu. Simba naona okay fine, watu wanasema pressure, lakini pia kuna spirit ambayo nimeiona kwa mchezaji mmoja mmoja, wamekuwa wako na kasi, spidi, nguvu na kujitoa kwa ujumla wake kuhakikisha wanafanya vizuri zaidi. Ama mimi nimeona kwa jicho tofauti na vile ambavyo wengine wameona. Si kwamba kila mmoja alikuwa yuko tayari kuipigania nembo ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa mchezaji mmoja mmoja.
Of course wachezaji wako tayari muda wote kupigania nembo ya klabu yoyote anayoitumikia, na wanachojaribu kufanya watu ni kukupush ili uende kwa asilimia Nyingi zaidi. Tena ukifika 100 uweze ukafika hata 120 ili utoe kile ulichonacho na klabu iweze kufaidika. Yes, unaweza ukaona ku some extent unaweza ukadhani kwamba wachezaji wanaitumikia sana club, which is true. Lakini pressure pia inaweza ikakusukuma kufanya hivyo unavyotaka wewe ufanye, kwa sababu kuna msukumo mkubwa nyuma wa watu ambao wanataka wewe ufanikiwe. Sasa wanawasilishaje mawazo yao kwako, ndo tatizo linapoanzia. Kwa sababu kwenye mpira wetu kuna issue ya kuuza na kununua, kwamba hao wanatumika.
Ndio.
Simba wamekutwa na mijadala hiyo. Sasa pressure inatoka wapi? Ndo tatizo la kwanza. Inaweza ikawa inatoka ndani ya viongozi, inaweza ikawa inatoka ndani ya watu ambao wako karibu na timu, ikiwa force wachezaji kwamba aidha mmeuza au mnatumika. Unajua unajiuliza to some extent, kweli wachezaji kwa mfano kama wa Simba wakati fulani wakicheza wanaweza kuwauzia Kagera au mpaka wanafungwa manake, lakini utakuja utaambiwa mnatumika, kuna kitu kina mnatumika na nani, manake watakuwa wanazungumzwa watu tofauti na hawa. That pressure inaendelea kubaki mwilini mwenu. Na mkienda kwenye mashindano kama haya makubwa, mechi kama ya let's say ya Berkane, mnakuja mnacheza hapa, huku mkicheza ndani mnaambiwa bwana kuna hujuma zinafanyika. Unapokuja kucheza na Berkane ambao wana uwezo kipesa au wana uwezo kiwanjani, the same tatizo linaweza likaja kwenu kuambiwa bwana hapa sasa tukipigwa ujue hapa tumeuza, kwa sababu tunacheza na Waarabu, kwa sababu tunacheza na timu yenye uwezo. So unajua tukicheza hapa ndani inakuwa shida hiyo, na shida imekuwa kubwa pia kwa sababu yani nilichotoka kukizungumza mwanzo, Simba hii kidogo ilianza kwa standard tofauti baada ya kuwa imevurugika kwenye namna ya ujenzi. Sasa matokeo mabaya waliokuwa wanayapata hayakuwa mabaya sana, ila kwa sababu Simba waliseti standard ya matokeo yao, standard ya aina ya kucheza, watu ukicheza below that unaonekana wewe una matatizo, lakini hawa ni binadamu, kuna ups and downs ndani ya msimu mmoja, au inaweza ikatokea msimu mmoja kwenda msimu mwingine. Lazima watu wakubaliane, hawa ni binadamu, they are not machines. Kuna wakati hata kwenye mchezo dakika 90 zote huwezi kucheza kwa standard moja, kuna wakati utapoza tu. Ndio maana jana watu kama walikasirika baada ya kuona kwamba 15 minutes wamepress hakuna kitu, wakaanza kupumzika dakika 15 za katikati. Walivyorudi wa dakika 15 za mwisho hamna kitu, lakini zile zilitumika kuwachosha. Kipindi cha pili ikawa easy kabisa. Kwa hiyo pressure ipo, na mimi I believe pressure ipo, na wakati mwingine pressure nyingine mnajipa kwenye ahadi tu, kama kutoka watu hapo, bana, ukifanya hivi itakuwa hivi, ukifanya hivi itakuwa hivi, unakuta watu concentration inapungua. Lakini Simba hii imekutana na pressure kubwa kwa sababu inaonekana inacheza chini ya Simba zilizotangulia ambazo ziliingia quarter final. Lakini to me, kama alivyosema Oruma, wanapaswa kutulia kwa sababu hatua inayofuata ni ngumu zaidi. Ukikuta watu wanacheza kama walivyokuwa wanamfanyia jana Onyango, yes, yani you could just see it. Mimi nilikuwa jukwani kwamba unamuona Onyango hana utulivu, anahisi kwamba kitu chochote kitakachotokea hapa zogo linaenda kuniangukia mimi, na watu mpaka washabiki wanaona huyo huyo babu huyo, halafu ni wa hapa hapa, unaelewa.
Lawama kwangu. Yes.
Kuna wakati ikafikia hatua Onyango alipiga pasi kwa Shabalala, mpira ukatoka, kukawa na majibizano kati ya Shabalala na Onyango ambayo ilikuwa ni sintofahamu, ilitokana na pressure tu.
Yes.
Unaona, kuna wakati Inonga anakwenda na mpira, anaona hakuna watu, anaanza kulaumu watu, na watu kule washakimbia sana. Sio kila mpira utakaopata utaupiga tu ili watu wakimbie.
Ndio.
Tubaki nao tutengeneze. Mtu ambaye mimi nilikuwa namuona nadhani hakuwa na pressure kubwa sana kiwanjani jana, ilikuwa na Aishi Manula peke yake. To me he was so comfortable with the ball, akipata mipira alivyokuwa anapiga, anavyoanzisha mashambulizi, na unaweza kufikiri Manula inawezekana ni Chama ambaye anacheza goalkeeper
Jemedari, kwako jana nani alikuwa man of the match?
Sawa. Kwa ujumla wake.
Kwa ujumla wake, yes.
kwenye mechi nzima.
Yeah.
Kanuti.
Kanoti.
Kanoti.
Kiungo mkongwe. Nani alikuwa ni man of the match?
Bernard
Yes. Mchezaji ambaye unafikiri jana alionyesha na?
Morrison. Bernard.
Okay. Wilson Oruma.
Chris Kope Mushimba.
Mugalu.
Mugalu.
Yes, to me Chris Kope Mushimba Mugalu.
Jimmy naona anaomba kuna kitu anataka kuongezea hapo.
Yes, mi Kanuti kwa sababu unajua nadra kiungo wa kuzuia, anakupa goli, anakutengenezea nafasi, na Work rate yake kiwanjani.
Anataka kutoa sababu.
Ananyang'anya mipira, anapasia. Chris kwa sababu amefunga mabao mawili, you can credit him, lakini kwangu nimemcredit mtu ambaye kazi yake ya kwanza ya msingi sio kufunga. Kwanza ni kuzuia, kuhakikisha mashambulizi hayaendi kwa mabeki. Lakini pia kama anakwenda mbele, kazi yake ya kwanza pia inakuwa sio kufunga, ni kutengeneza nafasi kwa mtu kufunga. Lakini ndiye aliyefunga goli lililoleta harmony kwenye timu.